Kiungo wa Young Africans Feisal Salum Abdallah Fei Toto asubuhi ya leo Alhamis ya Desemba 29 mwaka wa 2022 ameichezea timu yake ya zamani JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao Zedong, ambapo JKU walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Feisal Salum alicheza dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia Fei JKU walikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao 2-0, lakini baada ya Feisal Salum kuingia JKU walifanikiwa kusawazisha mabao hayo mawili na kuongeza mabao mawili mengine, ambapo katika mabao hayo Fei alifanikiwa kufunga bao moja kati ya mabao manne na akiwa na msaada mkubwa katika kupata ushindi wa mabao hayo kwa JKU. Mwandishi wa habari ambaye alifanikiwa kufanya mazungumzo na Feisal Salum mara baada ya mchezo huo kumalizika, Feisal Salum aliomba kutoka kwa mwandishi huyo kwamba asizungumze kitu chochote. Alisema kwamba naomba nisiongee chochote, naomba sana, ikifika siku ya kuongea nitaongea. Alisema hivyo Feisal Salum. Si mara ya kwanza Feisal kuonekana akicheza kwenye klabu ya JKU, kwani hiyo ndio timu yake ya zamani ambayo aliondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na klabu ya Young Africans. Jumamosi ya Desemba 24 kupitia mitandao ya kijamii Feisal aliwaaga wanayanga, huku timu yake hiyo siku hiyo hiyo ikitoa taarifa ya kuwa bado Fei ana mkataba na Yanga mpaka Mei 30 mwaka wa 2024. Hivi karibuni ziliibuka taarifa kuwa Feisal Salum anajiunga na klabu ya Azam kutokana na dau nono aliloandaliwa na klabu hiyo. Yeye binafsi aliwahi kusema kwamba hachezi mpira kufurahisha watu, bali anacheza mpira kwa kuangalia masilahi mapana na maisha yake ya baadaye. Hiyo ndio taarifa rasmi ya kumhusu kiungo wa Young Africans Feisal Salum Abdallah Fei Toto, ambaye siku hii ya leo ameonekana akiwa katika viunga vya Zanzibar, akiwa katika klabu yake ya zamani ya JKU, akiweza kufanya mazoezi yake na kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Mlandege katika mchezo huo wa kirafiki kama ilivyoelezwa hapo awali. Mabao manne waliweza kupata JKU, na bao miongoni mwa mabao manne Feisal Salum alifanya mchango wa bao moja kwenye klabu ya JKU. Feisal Salum yupo visiwani Zanzibar akiendelea na mapumziko yake mara baada ya hizi taarifa nyingi kuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Feisal Salum kuondoka kwenye klabu ya Young Africans, huku uongozi wa Young Africans ukiendelea kusema kwamba bado Feisal Salum ana mkataba na klabu hiyo mpaka ifikapo Mei 30 mwaka 2024. Maoni yako ni yapi juu ya Feisal Salum kuwa huko Zanzibar akiendelea na mazoezi na kucheza mechi kwenye klabu ya JKU, huku ukiwa bado sakata lake la Young Africans na kuvunja mkataba wake likiendelea hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambapo ni Tanzania bara. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi. Asante.